إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana baadhi mahdhurati fil hajj, baadhi ya mambo ambayo ni haramu kwa yule ambaye ameingia katika ibada ya hija. Tutakumbushana yale ambayo ni haramu kwa yule mtu ambaye ameingia katika ibada ya hija. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Islam, ni miongoni mwa sunna kama tulivyotangulia kusema katika khutba zilizopita, bidayatul hajji fi ashhuril hajji, kuanza amali au ibada ya hija katika miezi ya hija. Pili, inakuwa ni mukhalafa, inakuwa ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bibidayati amali alhajji khariji ashhuri alhajj. Inakuwa ni vibaya au ni kinyume na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam kuanza ibada ya hija isipokuwa ndani ya mwezi ya hija. Jambo jingine ambalo napenda tulikumbuke ni kwamba inakuwa ni haramu kuundama au kumuingilia mkeo pindi mtu anapoingia katika ibada za hija. Na vile vile imekuwa ni haramu kwa ambaye amehirimia kuoa, kuposa au kuolewa ikiwa ni mwanamke. Na nukta nyingine muhimu kabla hatujaingia katika khutba yetu, hatari kubwa au maasia ambayo ni hatari kubwa kabisa katika ibada ya hija ni al-ilhadu, mtu kufanya mambo ambayo ni ya upotofu. Na imeharamishwa kadhalika kwa yule mtu ambaye ameingia katika ibada ya hija almujadalatu allati la jadwa laha, watu kubishana na kufanya mujadala wakiwa ndani ya amali ya hija, mjadala usiokuwa na maana. Kwa nini haya yote? Wanasema wanachuoni, lianna almujadalatu, kwa sababu watu kubishana au watu kujadiliana, tahmilu makhatiru idda, imebeba au imechukua hatari nyingi sana katika huku kujadiliana au kubishana. Minha, wakataja yale ambayo ni ya hatari yanayopatikana wakati watu wanapojadiliana wakiwa ndani ya ibada ya hija au wakiwa pahali ambapo si pa hija. Miongoni mwa hayo asibab, hupatikana watu kuteta au kutukanana. Alghadhab, inapatikana watu kukasirika. Mwamuonaje mtu ambaye ni dhuyufu rahman, mgeni wa Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kujadiliana na mwenzake kisha wakawa ni wenye kukasirikiana? Hili ni jambo ambalo lisilowezekana. Jengine ambalo linapatikana katika huku kujadiliana, almukhasama walmuqatala, inapelekea watu kuhusumiana, kuwa maadui na mwisho kupigana. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, idha kanat almujadala baina aljahil waljahil, itakapokuwa mjadala au kubishana umepata wajinga wawili, basi inapelekea nyoyo kukimbiana na kuchukiana, kwa sababu wote hawajui kitu. Lakini itakapokuwa mujadala baina alalimu walalim, Baina ya mtu mjuzi na mjuzi, takunu ikhtilafu luqul wala ikhtilafu lqulub, itapatikana ikhtilafu ya akili wala haipatikani ikhtilafu ya nyoyo. Wajinga wanaposhindana basi inakuwa ni chuki zinaenea, lakini wajuzi wanaposhindana ikhtilafu inayokuwa ni ikhtilafu ya kuelewa maana, wala sio ikhtilafu ya chuki. Na ndiyo sababu katika haji imekuwa ni haramu watu kufanya mujadala. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika aya hii, ndugu zangu wa Islam, iliyobeba takriban nukta zisizopungua 8. Nukta ya kwanza ni hapa aliposema Mwenyezi Mungu, alhajju ashhurun ma'lumatun, na hili tulilitaja katika khutba zilizopita. Hija ni miezi maalum na yote tunayajua, ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja au siku 10 za Dhulhijja. Hizi ndizo siku ambazo ni za hija. Faman faradha fihinna alhajja, akasema mwanachuoni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, man ahrama bihajjin au umratin, yoyote atakayehirimia kwa ajili ya ibada ya umra au ibada ya hija, basi kuna mambo ambayo hafai kuyafanya mtu huyo. Yani mwenye kuingia katika matendo ya hija, ndugu zangu wa Islam, kuna mambo ambayo hafai kuyatekeleza mambo hayo. Miongoni mwayo, miongoni mwa mengi, ni mtu kunyoa. Wewe umevaa ihramu yako, ushaingia kwenye ndege, umefika kwenye miqat, labbaika umratan kwa wale wanaokusudia tamattu, au labbaika hajjan kwa wale wamekusudia ifrad, au labbaika umratan wa hajjan kwa wale waliokusudia qiran. Mkishatia nia, fahamu ya kwamba mambo yanayofuata ni haramu kwako wewe. Kunyoa nyele zako, ukawa wewe unapukusa nyele au saa zote wajikunakuna na kuzikata kwa kusudi, hili ni haramu kwako wewe. Au kukata kucha, kuna watu wamezoea hawamalizi dakika washauma kucha zao wanazikata. Hili ni haramu kwako wewe baada ya kupita miqat, hali ya kuwa wewe umeshatia nia na umehirimia kwa ajili ya hija. Jambo jingine, kuoa au kuposa au kuolewa ikiwa ni mwanamke. Haya ni mambo yasiyofaa kufanywa kwa yule mtu ambaye ameshahirimia kwa ajili ya hija. Miongoni mwa hayo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fala rafatha, fala rafatha. Wakasema wanachuoni faliyajtanibu rafatha, mtu huyu ambaye aliyekusudia kufanya hija katika miezi ya hija, mambo ambayo ni haramu kwake yeye ni kufanya arrafath, na wakasema huwa aljimau wat-ta'rid, nao ni kuundama au mtu kumuingilia mkewe ndani ya amali ya hija, au akafanya mambo ambayo yatakayompelekea yeye akaweza kufanya mapenzi na mkewe. Arrafath imetajwa ndani ya Qur'an na imethibitishwa kwamba ni pale Mwenyezi Mungu alipowaambia wale ambao wamefunga, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa nyinyi wake zenu usiku wa siku za kufunga, yani mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuingilia wake zenu. Mchana haifai, lakini wakati wa usiku inafaa. Kwa ajili hii Mwenyezi Mungu aliposema fala rafatha, wanachuoni wanatuambia ya kwamba ni haramu kwa mtu ambaye amehirimia na yuko katika kuelekea katika matendo ya haji kumuingilia mke wake, isipokuwa wale wanaofanya hija ya tamattu. Wanapofika Makka kama tulivyoeleza, wanafanya amali ya umra na watakapomaliza wanavua ihram zao. Sasa hapo inakuwa ni halali kwao yale yote ambayo yalikuwa ni haramu mpaka yaumu tarwiya, tarehe 8, siku ambapo watatia nia ya kufanya hija. Lakini yule mufrid au yule qarin Inakuwa kwao wanabakia hivyo hivyo na ihram zao mpaka siku ya kupiga vijiwe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, kwa wale ambao waliokusudia kufanya hija katika miezi hii, wajue ya kwamba kuna mambo ambayo ni haramu kwao, na moja ni hili ambalo Mwenyezi Mungu amesema fala rafatha. Pili, wala fusuqa, asiwe mtu ni mwenye kutenda au kusema maneno ambayo ni mabaya. Ibn Abbas kadhalika akasema fusuq, alfusuq huna maana yake ni almaasi, mtu asiwe yuko katika ihram kisha akatenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Wengine wakasema alfusuq huna asibabu, ni kule kuteta, utesi, hali ya kuwa wewe uko katika ibada maalum. Na labda tunapozungumza hivi mtaona ajabu, itakuwaje watu wako kwenye amali ya hija watete? Wallahi alazim, tumeshuhudia watu ndani ya Safa na Marwa, tumeshuhudia watu katika tawaf wanapigana ngumi. Kwa nini umenisukuma? We nani? Huyu azungumza lugha hii na huyu azungumza lugha hii, hawaelewani hata lugha, lakini ngumi zimepita hapo. Kwa hivyo la fusuka fil hajj, haina haja mtu kuteta au kusema maneno ambayo ni mabaya wakati unapokuwa katika haji. Hawa waliosema kwamba ni asibab, hili ni jambo ambalo lapatikana kwa wingi kwa wale ambao wamekosa subra. Amali ya hija, ndugu zangu wa Islam, ni amali ambayo inahitajia subra. Ile istitaa iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an si pesa peke yake wala nguvu, lakini lazima ushikamanishe na kuwa na subra katika ibada hii ya haji. Ya nini kuteta? Ya nini kutusiana? Na sote ni dhuyufu Rahman, si mgeni wa yoyote. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam ametupa mafundisho ya kuzuia hizi sababu za watu kutukanana na kuteta zisiweko wakati wa haji, hata nje ya haji. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, sibabu almuslimu fusuqun, Waislamu wanapoteta ni ufasik. Fasik ni kwamba wewe uko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa qitaluhu kufrun, na mtakapofikia nyinyi Waislamu wawili kupigana ni ukafiri. Sasa unapokuwa katika amali ya haji, weka msingi huu, usije ukateta na mtu wala usije ukatukanana na mtu. Weka msingi huu, itakapofikia wewe umemkunjia mtu ngumi mukapigana, basi mmefikia katika daraja ya ukafiri. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waziwazi, minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Minha arba'atun hurum, kuiheshimu miezi hiyo na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu na kuachana na kila ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu. Dhalika ad-dinul qayyim, hii ndiyo dini ambayo iliyokamilika, dini ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musithubutu kudhulumu nafsi zenu mkiwa ndani ya miezi mitukufu hii, na hasa ndani ya amali ya haji. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatupa hadhari kubwa sana, ndugu zangu wa Islam, unapofungua katika suratul Hajj, Mwenyezi Mungu akatupa hadhari kubwa, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, na yoyote yule ambaye atakayefanya upotofu na dhulma ndani ya amali ya haji, basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu atamuondesha adhabu iliyokali kabisa. Kuna watu wako katika tawafu lakini ni waizi, wanaotea nani hizamu yake, ukanda wake umekaa loose, au kate na makasi achukue atakachochukua. Haya yote yanapatikana. Kuna watu kazi yao wako katika Safa na Marwa, kwa ile izdihamu iliyoko, yeye wafuatafuata wanawake ili apate kuwapapasa, na haya yametokea na watu wamekamatwa ndani ya amali ya haji. Kwa hivyo yeyote atakayekusudia ubaya, upotofu ndani ya ibada hii, Mwenyezi Mungu amemwekea, anasema nudhiqu min adhabin alim, jua ya kwamba ni adhabu wewe Mwenyezi Mungu atakuondesha. Jambo jingine akasema Mwenyezi Mungu, wala jidala fil hajj, ay la mujadalata fi waqti alhajj wa fi manasikihi, haifai kujadiliana, kubishana katika amali ya hija au siku ambazo ni za hija. Wakasema wanachuoni, Almuradu biljidal, yani jidal muradi wake ni mukhasama, watu kuwekeana uadui wakiwa ndani ya amali ya hija. Wengine wakasema antumari sahibaka hatta tughadhibuhu, ni mtu akashindana na mwenzake, wako katika amali ya hija, wakapeana maneno, wakashindana, hili ni hivi, sio hivi, mpaka wakakasirikiana. Hili ni jidal. Wengine wakasema asibabu walmiraa walkhusumat, haya yote yanaingia katika jidal, watu kutusiana, kuteta na vile vile kuwekeana uadui, khusma, na vile vile yani kushindana na mambo yasiyokuwa ya upuzi, maneno ambayo yasiyokuwa na maana. Haya yote ndugu zangu Waislam ni katika jidal. Wanachuoni wanasema anna Quraishan, zamani Maquraish, kanat taqifu inda mash'ari alharam bilmuzdalifa. Maquraish zamani wanapofika mash'ari alharam Muzdalifa, ambapo ni sehemu maalum inakuja katika khutba inayokuja arkanul hajj insha Allahu taala, ikiwa tutakuwa na umri. Muzdalifa ni pahali ambapo baada ya watu kulala wanaondoka asubuhi, hakikisha unainua mikono yako unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zamani Makuraish wanafanya mujadala pale, wakasema wanachuoni, wakanat alarabu wa ghairuhum, na walikuwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, yaqifuna biarafa, wakisimama Arafa. Arafa ni pahali ambapo ndiyo rehma za Mwenyezi Mungu zinateremka, kila mmoja anafutiwa makosa yake. Lakini baada ya watu kuomba dua, wao wanafikia katika kujadiliana, yaqulu haulai nahnu aswabu wa haulai yaquluna nahnu aswab. Kila mmoja anasema mimi niko sawa, mwingine anasema mimi niko sawa, mwingine anasema sisi tuko sawa kwa sababu sisi ni banu fulani, kwa sababu baba yetu alikuwa ni fulani, wakijigamba na kutaja majina ya baba zao, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nyakati hizo muache mujadala, mukumbuke kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamilioni ya pesa mnayatoa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya haji, lakini mnapofika mnaingia katika mambo ya puuzi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuhusia akatuambia, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'ukum au ashadda dhikra. Ibada hii mnapoikamilisha na mnapokuwa Muzdalifa, ndiyo mnakamilisha ibada hii ya haji, mnakwenda Jamarat kupiga mawe. Kwa hivyo litajeni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kama vile ambavyo mlivyokuwa mnataja majina ya baba zenu. Jambo la mwisho au ambalo tunakusudia kulisema ndugu zangu wa Islam ni kwamba haya yote utakaposalimika nayo, basi jua ya kwamba utaingia katika ile hadithi ya Mtume aliyosema, man qadha nusukahu, yoyote atakayekamilisha ibada yake ya haji, wasalima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na wakasalimika Waislamu kutokamana na ulimi wake, asimtusi mtu wala asimkejeli mtu, wayadihi, wala asimpige mtu katika ibada hiyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man hajja albaita falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayawmi waladathu ummuhu. Na katika riwaya nyingine akasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawmin waladathu ummuhu. Yoyote atakayefanya ibada ya hija na akakamilisha, na katika kufanya amali yake hii isiwe imepatikana kwake kutenda au kusema matendo ambayo ni machafu, basi Mtume anasema rajaa kayaumi waladathu ummuhu, anaregea kama vile alivyozaliwa kutoka katika matumbo ya mama yake, kwa maana hana dhambi lolote, msafi kabisa. Ikiwa hujui jua, na ikiwa lile unalolifanya hujui kama Mwenyezi Mungu analiona, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu analiona na analijua. Na ndio akasema wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, khairi yoyote utakayoifanya iwe ndani ya amali ya hija na iwe ni nje ya amali hii, ni sasa tuko katika miezi mitukufu, chochote utakachokifanya ambacho ni cha kheri, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Kwa Kwa hivyo tenda unalolitenda ukijua ya kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu yeye ni mwenye kuona na mwenye kuandika kila ambalo tunalolifanya. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Namalizia khutba hii kwa neno hili. Mwenyezi Mungu anahimiza Waislamu, anasema watazawwadu, tukueni matumizi yenu kisawasawa. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika matumizi yaliyo sawa ni yale ambayo yatampelekea mtu anapofika kule asiwe ni mwenye kuomba. Wewe unakwenda hija, unakwenda na tikiti tu, kisha ukifika kule unafungua mlango wa kuomba watu. Haya ni mambo yasiyofaa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kana ahlul Yaman, walikuwa zamani watu wa Yaman, yahujjuna wala yatazawadun, wakiinuia kwenda hija wala hawachukui matumizi yatakayo wafaa. Jamaa wanawauliza, mbona mnafanya safari ikiwa mifuko yenu ni mitupu? Wayaqulun, na wao wakitoa jawabu wakisema nahnu almutawakkilun, sisi ni watu tunaomtegemea Mwenyezi Mungu, tukifika huko kila kitu sawa sawa. Ibn Abbas anasema fa idha qadimu Makka saalu nnas, lakini wanapofika kule mambo yamewalemea, wanaanza kuomba watu. Ndio ikateremka aya hii, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, chukueni masurufu, musende mukaingiza mambo mengine mukawa watu wa omba omba, munaomba watu kwa sababu nyinyi wala kwamba hujaibiwa wala hujaharibikiwa na safari, kwa sababu iko sababu ya kuomba. Kuna watu wamekwenda wameibiwa pasipoti zao, na ndio siku hizi kumeuzushwa, yani kumeanzishwa msingi wa pasipoti kudhibitiwa na pesa zako ukipenda. Na wale wanaotembea na pesa zao wengi wamekuwa ni wenye kuibiwa, zinaibwa, anabakia hana kitu, anabakia asaidiwe na lile kundi ambalo alilokwenda nalo. Cha msingi ndugu zangu wa Islam, Mwenyezi Mungu anatuambia alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum kama tulivyoeleza, ni Shawwal, Dhulqa'da na siku za Dhulhijja. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote ambaye amekusudia kufanya hija katika miezi hii, basi ajue ya kwamba ni haramu kwake yeye kutenda mambo haya. Fala rafatha wala fusuqa, haifai kwake yeye kutenda matendo ambayo ni machafu wala kusema maneno ambayo ni ya upotofu. Wala jidala fil hajj, wala haitakikani uwe ni mwenye kufanya mujadala, kubishana wakati uko katika haji. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachokifanya cha khairi jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu anakijua. Watazawadu, na tukueni masurufu au matumizi ya kisawasawa. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika matumizi ya kisawasawa ni yale yanayompelekea mtu asiende kuomba kule unapofika katika amali ya hija hii. Wattaquni ya ulil albab. Mwisho wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema basi nicheni mimi, niogopeni mimi enyi mulio na akili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha safari hii kufanya safari hii ya hija, ambao ni safari ya muhimu kabisa katika maisha yake, awe atazingatia haya ambayo yako ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara aya hii, ili waweze kuepukana na mambo ambayo yatawanyima thawabu. Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kufanya ibada na wawe katika maandalizi mazuri, na wale ambao hawakuwezeshwa kwenda mwaka huu, Mwenyezi Mungu awafungulie katika miaka inayokuja waweze kwenda kutekeleza ibada hii ya haji. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amma ba'du, ayuha nnasu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.